Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Ni wakati mwingine ambao of course tunakuwa tunajuzana news ambazo zimekuwa ni gumzo kweli kweli na kuweza kuumiza vichwa vya idadi kubwa ya watu, kwa sababu of course imekuwa ni issue direct ikiwa inahusu ma super celebrity kutokea hapa 255, lakini pia na kipande cha Kenya pale ambako of course kumekuwa ni issue moja hivi ambayo imebase katika uhusiano wa kimapenzi. Kumbuka hawa kwangu mimi napenda kuwaita wazazi wenza, kwa sababu alifanikiwa kuweza kupata mtoto kipindi ambacho alikuwa na date way back, kwa sababu Diamond Platnumz of course amekuwa yupo na mahusiano tofauti tofauti kwa vipindi pia tofauti tofauti. Tumeweza kuona ameweza kudate na mtu kama Tanasha Donna ambaye huyu ndiye ambaye amekuwa ni gumzo sana kwa siku ya leo, lakini pia ameweza kudate na Zari the Boss Lady ambaye of course akafanikiwa kupata watoto wawili ambao ni Tiffah na Nillan, lakini pia akaweza kufanikiwa kudate na Hamisa Mobetto kutoka hapa 255, na mwisho siku kukatokea kama vile sintofahamu za kuonekana kwamba Tanasha Donna bwana, nikimzungumzia Hamisa Mobetto, ameweza kufanikiwa kupata mtoto, lakini yule mtoto si wa Diamond Platnumz kwa vigezo ambavyo aliweza kuvifanya DNA, lakini pia na research mbalimbali. Na huyu mtoto bwana mpaka hii leo baba yake kama vile hajulikani hivi kwa vitu kaa hizo, lakini jina ambalo aliweza kupewa jina la Diamond Platnumz kwamba anaitwa Nasibu Abdul. So hivyo ni vyote ambavyo vimeweza kuonekana kwamba ni vipengele ambavyo Diamond Platnumz ameweza kudate navyo, lakini pia na Wema Sepetu alishahusishwa na mahusiano ya kimapenzi na Diamond Platnumz na wengine wengi, lakini hao wote bwana wamekuwa katika season za tofauti tofauti, lakini right now ni season ya Zuchu ambaye huyu right now amekuwa yupo kwenye mahusiano naye na anaendelea kulink up mpaka siku ya leo. Lakini kuna issue ambayo imeweza kutokea kwa moja kati ya mzazi wenza ambaye huyu si mwingine bali ni Tanasha Donna ambaye of course ameweza kuzua gumzo kweli kweli kutokana na kwamba kitu ambacho kime happen kimeweza kumshtusha sana Diamond Platnumz na kuweza kumuumiza katika level ya hali ya juu. Kumbuka kwamba mpenzi wake ambaye yuko right now yuko naye amekuwa na maombi mengi sana kwa Diamond Platnumz, especially bwana ya kuhitaji kuweza kupata mtoto kwa Diamond Platnumz, lakini pia kuweza kuolewa na Diamond Platnumz, kitu ambacho of course kimekuwa kikimfanya bwana ajikuta na express so many times issue yake hiyo kwa Diamond Platnumz, imradi iweze kusikilizwa na vitu kama hizo. Na Diamond Platnumz ni kama vile amekopo anaanza sasa kuelewa ule mchongo ambao Zuchu anakuwa anaumaanisha, kwa sababu for so long time ni kama alikuwa haelewi kitu ambacho kinaendelea na vitu kama hizo, yani hahitaji kuweza kumpatia Zuchu mtoto na vitu kama hizo. So right now ni kama vile ameanza ku recognize that, kwa sababu kuna baadhi ya video ambazo zikiwa zinaonekana kwamba akiwa na anaongea kwamba Zuchu ni mke wake kabisa, so kama ni mke wake it means anytime basi wanaweza kupata watoto na wakajenga familia ambayo of course itaweza kufulfill ile dream ambayo Zuchu alikuwa nayo kwa kipindi cha muda mrefu. So moja kati ya wazazi wenza ambaye ni Tanasha Donna ambaye of course aliweza kufanikiwa kupata naye mtoto mmoja ambaye anaitwa Naseeb Junior ameweza kuzua gumzo kweli kweli, ambalo hili bwana limeweza kuacha alama ya tofauti kwa kiasi kikubwa sana na kuweza kufanya pia hili jambo liweze kwenda viral kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu moja kati ya mtoto wake ambaye amekuwa ni mboni ya jicho lake naweza nikasema, na amekuwa akikubalika sana na mama yake mzazi ambaye huyu anaitwa Sandra, ambaye of course amekuwa akimappreciate huyu mtoto kutokana na muonekano wake, pia na akimwangalia yule mtoto basi anaona feature na ile picture nzima ya Diamond Platnumz jinsi alivyo, na mtoto pia ni kama vile ameanza kujifunza mziki akionekana kwamba atakuwa super talented hapo baadaye. Lakini hivyo vyote bwana vinatokana na kwamba malezi bora ambayo Diamond Platnumz amekuwa akimpa, lakini pia Tanasha Donna akionyesha ule ubora wake wa kuweza kumpatia. Lakini kwa hichi ambacho kime happen kimeweza kumkasirisha sana Diamond Platnumz na kuweza kumfanya pia hata baby mama wake, nikimzungumzia Zuchu, kuweza kumind kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu Zuchu hajafanikiwa kumpatia Diamond Platnumz mtoto na ana wish kubwa sana kutaka kumpatia mtoto. So pindi ambapo anaona mtoto wake wa Diamond Platnumz anakuwa anapitia nyakati ngumu katika namna ambavyo anakuwa anaishi, while babake amekuwa akicontribute, naweza nikasema 100% ya kila mchongo uweze kukaa sawa na vitu kama hizo, ni kitu ambacho kimekuwa kikimpa pressure pia hata Zuchu na kuweza kuona kwamba ile chance angeipata yeye basi angehakikisha mtoto wake anakuwa anaishi katika mazingira bora zaidi. Lakini kwa hichi ambacho kimemkuta huyu mtoto ambaye anaitwa Naseeb Junior, kiukweli Diamond Platnumz ameweza kupanic katika level ya hali ya juu na kuweza kuona kama vile bwana kuna namna ambayo ana be disappointed na kitu ambacho anakifanya huyu Tanasha Donna, kwa sababu tumeweza kuona kwamba mtoto wake bwana ameweza kupitia changamoto baada ya kuweza kumwacha kwa mfanyakazi wake na kuweza kujikuta amepitia kipigo fulani hivi ambacho ni heavyweight hapa kati. So ujumbe ambao ameweza kutuma Diamond Platnumz kwa Tanasha Donna ndio ambao umezua mtiti mkali sana na kufanya hili swala bwana kuweza kwenda viral kwa kiasi kikubwa sana. Lakini pia hata Zuchu ameweza kushindilia pale na kuweza kujazia nyama kwenye ujumbe ambao Diamond Platnumz alikuwa anamtumia Tanasha Donna ambaye huyu ni mzazi mwenza, kwa hichi ambacho kimeweza kumkuta Mtoto wake ambaye anaitwa Naseeb Junior. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So mazingira ambayo amekuwa akiyaface yule mtoto baada ya kuwa anaachwa na mama yake mzazi ambaye anaitwa Tanasha Donna kwa kuweza kwenda kwenye baadhi ya tafrija, kwenda kwenye shughuli zake za kazi na vitu kama hizo na kumwacha na mfanyakazi wake, ni vitu ambavyo vimeweza kuchangia mtoto huyu kuanza kujikuta kwamba ameweza kupatwa na woga, ikionyesha dhahiri shahiri kwamba amekuwa akitishwa sana na mfanyakazi ambaye amekuwa akiwa naye pale, lakini pia kupitia kipigo fulani hivi ambako kameanza kumpa anxiety kubwa sana, kitu ambacho of course kimeweza kumchukiza sana Diamond Platnumz na kuweza kumfanya pia bwana kama kumtumia ujumbe wa maneno fulani hivi ambayo ni hashi, naweza nikasema Tanasha Donna kwamba kama ameshindwa kuweza kumlea basi it's better aweze kumrudisha tu hapa Tanzania. Na Zuchu bwana akaweza kujazia kwamba yeye ataweza kumuadapt, yani ataweza kumchukulia kama vile ni mtoto ambaye anamuadapt, sio mtoto wake kabisa, lakini pia ataishi naye kwa kuwa amependa kutaka kuishi naye yule mtoto na kumchukulia kama ni mtoto wake, kwa sababu bado hajafanikiwa kuweza kupatia Diamond Platnumz mtoto. So maneno kama hayo bwana, of course ameweza kumdisappoint sana Tanasha Donna kwa sababu yeye anaamini kwamba aliweza kumwacha ni akiamini kwamba ni mazingira mazuri ambayo amemwacha yatakuwa ni safe kwake na vitu kama hizo, kutokana kwamba harakati ambazo anaenda of course zitakuwa zina purupushani nyingi, na of course kuna vitu ambavyo of course mtoto hahitaji kuweza kuinteract navyo, na kuna vitu ambavyo mtoto inabidi aweze kuinteract navyo, vitu kama clubs na vitu kama hizo, ni vitu ambavyo havitakiwi kabisa mtoto aweze kuinteract navyo, kwa sababu vitaanza kumdistort mindset yake akiwa mdogo zaidi na kuharibu vinginevyo hata ile vision ambayo anakuwa nayo. That's why akaweza kumwacha nyumbani, lakini all in all bana, imeweza kumuudhi sana Tanasha Donna na Diamond Platnumz ameweza kupanic na hii situation ambayo imeweza kutokea. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.